Zamani watoto wetu tulikuwa hatujui chakula cha kuwapa, kwa kila siku ilikuwa ni mlo mmoja. Unaamka asubuhi umemtengea makande, mchana anashindia makande, jioni makande. Ila tunashukuru saa hizi tumepata elimu, tutawalisha vizuri watoto wetu kama tulivyofundishwa.
Tuwashukuru sana wazazi wetu, walijitahidi kwa kadri inavyowezekana. Kazi kubwa iliyofanywa na serikali hii kuelimisha watu juu ya lishe ndio mabadiliko haya yanayoonekana.
Tunaendelea kuhakikisha kwamba kampeni yetu ya mkoa wa Njombe na kampeni yetu ya kitaifa ambayo aliasisi mwenyewe Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya swala la lishe inafanikiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yote nikukaribishe sana katika siku ya maadhimisho ya lishe ambayo yanafanyika wilaya katika kijiji cha Ivalalila.
Mimi niwakaribishe, mjisikie mko nyumbani. Sisi tunapenda wageni na wageni wanapokuja nyumbani mnafaidika sana. Niseme sisi na wananchi hawa na viongozi wote wa ngazi tofauti wa kata ya Iwawa tunawakaribisha na tuko tayari kwa matukio mengi mengi yawe yanafanyika katika kata ya Iwawa katika vijiji tofauti tofauti.
Afya ni mtaji wako, zingatia nachokula. Shule na shule. Afya
Nichukue nafasi hii pia kukupongeza sana mkuu wetu wa wilaya kwa kazi nzuri ambazo unazifanya. Tutaziletea greenhouse ambayo imekamilika shule mbili, na tutasimamia kuona kwamba greenhouse hii inaleta matokeo. Hii ni katika kuunga mkono jitihada za serikali yetu.
Tunaendelea kufanya tathmini ya hali ya lishe kwa watoto chini ya miaka 5, lakini pia na kwa wateja wetu wote wanaokuja kwa vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Lakini pia tunaendelea na programu ya utoaji wa chakula shuleni, ambapo kwa sasa shule zetu zote zinatoa chakula angalau mlo mmoja kwa siku, lakini kuna shule zimeenda mbele zaidi zinatoa milo miwili kwa maana ya uji na chakula cha mchana. Na kama tunavyofahamu, tumeanza ule mradi wetu wa ng'ombe wa maziwa kwenye shule 5 za msingi kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa vyakula vyenye asili ya wanyama kwa watoto wetu walioko kwenye shule. Lakini pia tunaendelea kutekeleza siku za afya na lishe kwenye vijiji vyote ambayo inafanyika mara moja kwa kila robo. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ukiangalia kwenye ilani lishe ni kiashiria kimojawapo ambacho kimetajwa kile. Kwa hiyo tunatekeleza ilani ya chama. Kwa hiyo tunawashukuru pia viongozi wa chama kwa kutupa ushirikiano wakati wote.
Katika wilaya yetu ya Makete tumepiga hatua kubwa sana. Ukienda kwenye hospitali yetu ya wilaya ukapata takwimu au kwenye vituo vyetu vya afya, watoto wenye utapiamlo au wenye udumavu wamepungua kwa asilimia kubwa. Malezi ya mtoto yanatengeneza mtoto mwenye huruma, mwenye upendo. Ukimlea mtoto wako unamtengeneza mtoto kuwa na ile upendo hata kwa familia ambayo naye ataijenga. Niwapongeze walimu kwa kushirikiana na wahudumu wetu wa afya ngazi zote kwa kuendelea kutoa elimu ya lishe. Kama umeathirika, ukijijua mapema unakunywa dawa. Mbona siku hizi virusi vya ukimwi watu wanaishi navyo na havina madhara, lakini tusipokunywa dawa au kujitambua mapema inakuwa ni shida. Tuzingatie maneno yanayosema Mheshimiwa Rais, kazi na kazi na. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimeyafungua rasmi maadhimisho haya na kuyafunga. Asanteni sana.